Inatimiza sasa hivi ni miaka 10 na katika kipindi chetu chote hicho ADC katika katiba yetu tumekuwa tunahakikisha kabisa chaguzi ama ndani ya chama au nje ya chama tunashiriki. Hakuna uchaguzi ambao sisi tumesusia hata mmoja, kwa sababu katiba yetu inatukataza kufanya hivyo. Katiba inasema hichi ni chama cha siasa na lazima kihakikishe kabisa kinashiriki katika shughuli za kisiasa, ili mradi kina uwezo wa kufanya hivyo. Hata mkituona pahala hatukushiriki ni kwa sababu hali yetu pengine ya kifedha sio nzuri, mazingira yetu sio mazuri, lakini sio kwa sababu tumegomea uchaguzi. Hili ni jambo moja ambalo ningetaka niliweke wazi, kwa sababu wengine wanasema nyinyi mbona wenzenu wanagomea nyinyi mnakwenda. Asema sisi chama cha siasa, na chama cha siasa moja ni kushika dola, na njia pekee yake ya kushika dola kwa mujibu wa katiba zote mbili, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ni kwamba watu washiriki katika uchaguzi, wananchi wachague serikali wanaoitaka au uongozi wanaotaka. Huo ndio utaratibu ambao upo. Whether uchaguzi unakuwa mbaya au mzuri, lakini utaratibu ni kwamba lazima tufanye nini? Tushiriki katika uchaguzi. Hiyo ndio sababu yetu ya msingi mkatuona ADC tunashiriki, kwa sababu katiba moja, lakini vile vile madhumuni ya kuanzishwa kwa chama chenyewe. Kwa sababu hiyo basi chama chetu kimejiwekea utaratibu wa kila miaka 10 uongozi ambao upo kama umeishi miaka 10 wewe umeondoka. Lakini kila miaka 5 tunafanya uchaguzi. Miaka 5 kibahatika kupita mwenyekiti, katibu mkuu, basi wewe unatakiwa miaka yako 5 ikimalizika, miaka yako 10 ikimalizika, utawapishe watu waendelee na kazi hiyo. Ndio katiba yetu inavyozungumza. Kwa maana hiyo basi, mimi mwenyewe binafsi nimetimiza miaka 10 kamili ndani ya chama cha ADC kama mwenyekiti wa taifa kikatiba, lakini hata mimi mwenyewe kama Hamadi nisingependa tena kuendelea na shughuli ya kuwa mwenyekiti wa chama cha taifa cha ADC. Na ningependa sana kuwashauri wenzangu wa vyama vingine waige na mfano wetu. ACT wameonyesha mfano vile vile, na sisi nafikiri ndio walimu wa hilo jambo. Ningeomba sana waige utaratibu wa kuhakikisha kabisa unapofika umri wa kuondoka kwenye chama usiwekwe mizengo ya aina yote. Kuondoka kama wenzako wapate nafasi waweze kushiriki katika chaguzi nyingine. Kwa hiyo chama chetu kimepanga, kilianza toka mwezi wa Januari kuwa na chaguzi za matawi, wilaya, majimbo na hata kanda. Sisi tunapaka kanda tunazo. Hizo kazi zinaendelea na zimemalizika almost. Kazi iliyobaki sasa ni mkutano mkuu wa kupatikana viongozi wa juu wa kitaifa ndani ya chama chetu. Kazi hiyo itafanyika rasmi tarehe 29,
27.
27, tarehe 27 mwezi wa 6 2024. Nategemea mkutano huo tutaufanya hapa Dar es Salaam, na naamini kabisa wananchi wote watapata fursa ya kuona mkutano huo, kwa sababu tunajitahidi sana tufanye live kama vile ambavyo watu wanapenda sasa hivi kuona vitu vinavyoendelea kama viko wazi kiasi gani. Chama chetu kinaendesha shughuli zake kwa uwazi na tungependa kwenda kwa uwazi. Ombi langu kwa wale ambao ni wanachama wa ADC na wanaopenda kuingia kwenye ADC, nafasi zitakuwa za kugombea zitakuwepo. Tutatoa fomu, kamati yetu ya kampeni ya kusimamia uchaguzi itakapofanya kazi itatoa fomu maalum kusema sasa wananchi wenye wanachama wa ADC wanaopenda kugombea nafasi mbalimbali ikiwemo mwenyekiti wa taifa, nafasi hiyo iko wazi iweze kugombewa. Kwa hiyo nawatangazia kabisa kabisa tarehe 27 mwezi wa 6 2024 wanachama wa ADC watapata fursa ya kuchagua mwenyekiti mpya wa chama cha ADC au Alliance for Democratic Change ADC, Dira ya Mabadiliko. Hilo ndio tangazo letu la kwanza kabisa na la msingi kabisa. Nasema kila mwanachama mwenye sifa za kugombea kwa mujibu wa katiba yetu basi anakaribishwa kabisa agombee, na hakuna mizengo ya aina yote katika hilo. Hata kamati tutakayoiunda kusimamia ni kamati very much independent, itakaa, itachunguza, itapitia kila kitu, halafu watasema jamaa hawa ndio tunafikiri wanafaa kwenda kugombea hiyo nafasi. Maana unaweza kupata watu 100, utafanyaje? Lazima upate mtu mmoja au wawili watatu waweze kushindana. Kwa hiyo nasema hilo ni jambo ambalo naomba nitangaze. Lakini la pili, tumeshiriki katika uchaguzi wa Kwahani. Tumeshiriki katika uchaguzi wa Kwahani. Nataka niwashukuru sana. Kwanza nimshukuru sana mgombea wetu Shera, amefanya kazi kubwa sana ya kujitolea kusema mimi niko tayari kupeperusha bendera ya chama chetu. Na mimi nataka niwapongeze wanawake katika hili. Huyu ni mwanamke shujaa sana. Katika mazingira ya kisiasa sio rahisi mtu kujitokeza kuweza kugombea nafasi hasa ya uchaguzi mdogo wa kurejea matokeo. Amejitokeza, Na mkutano wetu wa kwanza uliokwenda juzi, katibu mkuu wangu hapa alikwenda akafungua mkutano ule wa kampeni, ameona kiasi gani wananchi wameitikia wito kwenye chama chetu. Na mimi kwa nini imetokea hivi? Imetokea kwa sababu tatu za msingi. La kwanza, chama chetu sisi kama nilivyosema hajawahi kususia uchaguzi. Lakini la pili ni sera zetu. Hizi mnazoziona sera zote zinasemwa na vyama. Ukisoma manifesto ya ADC toka mapema, kuna mambo ya msingi ambayo tumeyaweka, wenzetu ndio wanayakopia hivi sasa. Labda nichukue mfano. Ukisema ADC dira ya mabadiliko, ADC ADC digital.
Tumaini la Mtanzania, Digital,
Toka tunaanza chama miaka 10. Leo ndio watu wanaingia kwenye tehama, lakini source ya information, utaratibu na sera umetokana na ADC. Mpaka watu wengine wanasema vyama vya siasa havina sera. Tuna sera ambazo wanaziiga kabisa. Ya pili, tumesema ADC ikipata madaraka kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu tunasomesha bure. Wenzetu wanasuasua hapa katikati wamekwenda mpaka form 4 na form 6 na alafu wanatoa na mikopo. Wakatuuliza pesa mtapata wapi? Tukasema pesa ziko nyingi sana Tanzania. Kwanza kuna asilimia isiyopungua 30 ya ubadhirifu katika serikali, katika bajeti ya serikali. Bajeti zote. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa PSC miaka yote wakati niko bungeni. Asilimia 30 ya pesa zinapotea kahewa tu hivi. Na mpaka leo hali inaendelea. Tatu, kuna fedha ambazo zinaweza kupatikana kwa wingi sana kama kodi zitasimamiwa vizuri kukusanywa. Lakini tatu, kuna rasilimali nyingi. Wenzetu wa vyama vingine wanasema nchi ina rasilimali nyingi, sisi tunakwenda mbali zaidi hapo. ADC ina teknolojia na imeshauri serikali kujua thamani ya mali iliyoko katika ardhi katika kipindi cha mwaka mmoja. Tuna uwezo wa nchi nzima kujua maji yako wapi, madini yako wapi, almasi iko wapi, mafuta yako wapi, gesi iko wapi.
gesi
Iko teknolojia na tumeshare na serikali, si kwamba tumekaa kimya. Tumeandika rasmi serikali kwamba hii teknolojia itatuwezesha kujua rasilimali za nchi. Na katika mikutano yangu mingi nilikuwa nasema huwezi ukapanga mipango ya maendeleo kama hujui rasilimali zako. Sasa teknolojia siku hizi ya kuwezesha kujua rasilimali ipo. Kwa hiyo ADC nasema hizi rasilimali zikitumika vizuri, tuna uwezo kabisa wa kuwasomesha wananchi wetu. ADC katika serikali ya elimu tumesema huwezi ukapata taifa likaendelea kama huna asilimia isiyopungua 60 wanaomaliza vyuo vikuu wamesoma science. Tanzania mpaka leo tuna asilimia 12
ya wanasayansi.
ndio wamesoma tu science.
Naam,
Juzi nilikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam pale kwenye kongamano, nikauliza katika watu wa 800 hapa, nani na nani wanaosoma science? Hakufika watu 50. Hakufika 50. Hizo nchi zote msikia zimeendelea, China nani, mpaka wameingia kwenye AI sasa hivi, ni kwa sababu watu wamesomesha science. Sasa hili ni katika mipango ya ADC mapema sana. Tunashukuru sasa hivi serikali imesema itatia nguvu nini? Science. Lakini nasema ni sera ya ADC. Kwa hiyo kuna mambo tunaamini kabisa katika sera za ADC tunaweza tukafanikiwa sana. Tofauti yetu sisi hatupigi kelele. Sisi tunatenda. Na hii ndio tofauti kubwa mtakayoiona nyingine, na kila wakati huwa naisema. Sisi tumeanzisha utaratibu, tawi la chama ni kitovu cha uchumi. Tunachofanya ni kuja kwenye chama, kwenye tawi, tukaangalia wanachama gani wapo, wanataka kufanya nini, tukawasaidia wakapata maendeleo yenyewe. Leo ukaenda kwenye vikundi vyetu utakuta wana milioni 20, 30, 40. Hatupigi kelele. Maka wenzetu wasema tutafanya, sisi tunasema tunafanya. Ndio tofauti yetu tu. Wengine wenzetu tuta. Mkituchagua tuta. Then sisi lile ambalo tunaweza kufanya, sisi tunasema tunalifanya na tumefanya. Viko vikundi mkivitembelea vimeanzishwa na ADC kama kwenye tawi la chama, lakini wana vikundi vyao, na kwenye kundi hicho hawachagui uko chama gani. Mradi unaishi katika eneo la tawi letu la chama na wewe unahitaji mahitaji yako, tunakupa taaluma namna gani unaweza kuondokana na umaskini. Hiyo ni sera ambayo tunaitekeleza na imefanya kazi kubwa sana. Kuna vikundi mpaka milioni 60 wanavyosekesha. Wamesomesha watoto wao, wamejenga nyumba, wako na wanachama 60, 65. Lakini kwa sababu ya taaluma ambayo tunayo katika ADC. Kwa hiyo ADC asilimia yetu 70, sisi tunasema asilimia 75 ya mambo yetu ni vitendo na asilimia 35 tunafanya nini?
si maneno ya mipango.
Mipango. Hiyo ni sera ambayo huikuti pahala pengine. Na ndio maana hatupigi maneno, lakini mkienda kufanya uchaguzi tunakwenda kwa salama na amani. Tatu katika ADC ni kukimbia migogoro.
Hamjasikia ADC kuna mgogoro kama huko, labda mchanga mchanga kama ule wa mama na baba nyumbani. Lakini kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tumejenga uvumilivu wa hali ya juu sana na ADC. Sema, fanya, baadaye tunakaa kitako, tunazungumza, tunamalizana, tunaendelea na shughuli. Hiyo ni sifa moja ya ADC. Na ndio maana Mheshimiwa Rais amechukua zile fuara zake moja katika moja ile humu mule ni nini? Uvumilivu. Swala la kuvumiliana ni swala lililojengeka ndani ya ADC, na ndio maana tukafika hapa tulipo. Na ndio maana tunaingia kwenye uchaguzi, tunasema mbona hatusikii rasha kelele na nini na nini? Kwa sababu tunakwenda kwenye utaratibu ambao kila mmoja anauheshimu na kila mmoja anapata heshima yake. Hiyo ni sera ambayo huwezi kuikuta pahala pengine. Lakini nyingine ambalo la msingi sana, sisi tunasema tunatambua uwepo wa Mwenyezi Mungu katika katiba yetu. Kila mmoja hapa ana kitabu chake cha imani na vitabu vyote vya imani vinasema. Lakini kwenye chama cha siasa hukuti watu wakikaa wakazungumza wakasema hili tunalofanya hata Mungu hayuko radhi. Sisi katika katiba yetu tumeweka ili mtakapofanya maamuzi mseme hili maamuzi mnaotoa angalau Mwenyezi Mungu analikubali nalo, au mnachukua kibilisi. Ndio maana watu wanafukuzana, watu wanaumizana kwa sababu wamemweka Mungu mbali. Maamuzi ya kisiasa yana bilisi mkubwa sana. Ukimweka Mungu mbali mnaumizana sana. Sio wengine tumeumizwa sana, usituone hivi. Sana. Tunafukuzwa tu ovyo ovyo, watu hawapati nafasi ya kuzungumza upate. Katika CCM tulipofukuzwa 88 ilikuwa kwanza uingie kwenye kamati ya maadili ndio alafu upeleke. Tulitoka moja kwa moja kwenye halmashauri ya taifa tukasomea maamuzi, tukatolewa pale pale. Hatukupikia vitabu. Same as CUF tupotoka. Sasa tukasema hatuwezi kurudia makosa hayo. Yote ni kwa sababu hatutambui uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lazima tuende kwenye utaratibu ambao mtu tutampa haki yake. Hilo la kwanza. Lakini la pili, rushwa. Mwenyezi Mungu anapinga katika